Sikukuu ya Mungu wa kweli inawaka kama tanuru, itakuwa giza siyo mwanga. Siku ya kutisha sana, ndo siku mbingu zitatoweshwa, nchi bahari zitatoweshwa, wasiomcha Mungu wataharibiwa. Kwa siku hiyo ya kutisha sana, mbingu na nchi vyote vitapita, mito bahari havitabaki, vyote vimewekwa akiba kwa moto. Kwa siku hiyo ya kutisha sana, hazitatetemeka, miamba itapasuka, dunia itajawa giza na vilio mahali pote. Siku ya Bwana ni giza kubwa, wala siyo mwanga. Siku ya Bwana ya kutisha sana, ndio hiyo inakuja. Hukumu ya Mungu itapita pote wasipomcha Mungu. Hukumu ya Mungu itapita pote wasipomcha Mungu. Aliyoyasema Yesu ndo haya sasa tunayaishi, dalili ya kurudi kwake ndo haya sasa tunayaishi. Aliyekwenda kama mwana kondoo atarudi kama vile simba, bahari mito vitamkimbia. Ajapo na utukufu wake, washoga wote wataharibiwa, wazinzi watasema ningalijua. Neno la Mungu washabadili, kitabu kipya ndo kinakuja. Imani ya Yesu hawakukana, na jina lake wanalishika, ila matendo yao wanaruhusu shoga, ila matendo yao wanaiabudu sanamu, ila matendo yao ya kinyama. Siku ya Bwana ni giza kubwa, wala siyo mwanga. Siku ya Bwana ya kutisha sana, ndo hiyo inakuja. Hukumu ya Mungu itapita pote wasipomcha Mungu. Hukumu ya Mungu itapita pote wasipomcha Mungu. Mwanadamu ana macho haoni, masikio na hasikii, mechi anasa ndo habari kwake. Neno la Mungu ametia kando, ni siku za nyongezo tunazoishi. Anayo macho